E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wa Tanzania wana mambo ya ajabu sana. Ukisikia Watanzania wana mambo ya ajabu sana, baadhi ni watu wa ajabu sana. Watu bwana, nimetoka kuletea video ambayo Zuchu kaweza bwana, imeweza kupostiwa hapa na yuko kama design anawaandalia watu, anawaandalia mashabiki zake kazi nzuri ambazo soon anaweza akaziachia. Naona bwana, lakini sasa watu hapa bwana si wakaanza kuja na maneno yao eti o Zuchu hana hata kalio hata la uchokozi yani kalio amekosa kabisa binti wa watu. Ndio maana Diamond Platnumz sasa anaamua kuhama na kwenda mpaka kwa Mavido Vixen kwa sababu chuma ambacho kipo ndani hakina hata kalio la kusingiziwa. Wa Tanzania hata kalio la uchokozi hamna jamani. Huyu akaja akasema lakini ana mwanaume mwenye pesa kuliko wewe mwenye kalio la uchokozi. Huyu akaja akasema kwamba huku na laana, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba lakini si ana pesa za kuchokoza na kipaji juu. Anasema kwamba ongezea mpenzi mwenye hela. Unaona bwana, hivyo vyote kaweza kukushinda wewe mwenye kalio lako. Kwa sababu kwamba wewe unalo limekusaidia nini kufika hapo? Yakaja akasema wewe naye hii tu ndo comment yako pekee kwa kila posti ya Zuchu. Uko na akili kweli nyingine? Unategemea tu huu uchawi wako utakufikisha mbali? Hauwezi. Yakaja akasema kwamba pwege tu lako limekusaidia nini? Hujulikani hata kijijini kwenu, pumbavu. Yakaja akasema kwamba huko walishahama kitambo, we bado unafikiria kuhusu makalio. Anasema wakati watu wanafikiria pesa, wewe unafikiria kuhusu makalio. Haya, wewe hayo makalio yako yamekusaidia nini? Yakaja akasema sasa Watanzania nini tatizo? Kalio ndo nini? Kikubwa ni bahati. Anasema kwamba ukiwa na bahati, anasema kwamba hauhitaji kuwa na makalio makubwa. Sasa kwamba sasa amchokoze nani? We naye kwa kupenda ugomvi, kalio la uchokozi. Yakaja akasema lakini kakuzidi mpaka dhambi, wewe mwenye kalio lako kubwa. Yakaja akasema kwamba wewe unalo limekufikisha wapi? Yakaja akasema hata la kusingiziwa hana. Anasema kwamba anaziwa pia kanyimwa. Kwa huyu hapa amepata kuungana naye, anasema kwamba Zuchu hana hata kalio la kusingiziwa, lakini pia hata ziwa kanyimwa. Yakaja akasema kwamba domo hasemi tu, lakini anapitia magumu sana kwa huyu dem. Yakaja akasema du, umejua kunichekesha walai. Kwa sasa kwamba jibu bambam. Yakaja akasema wanaume hawatakagi makalio sasa hivi mai wangu. Anasema kwamba baki na sufuria lako. Yakaja akasema wewe kalio lako linakusaidia nini kipenzi? Kwa sababu kwamba wewe una hela za uchokozi au kwamba wewe una hela za uchokozi au huna. Yakaja akasema kupendwa bwana, mimi unaweza ukawa na kalio lako kubwa lakini usipate wa kukupenda, ukaishiwa kuwa kutumika tu na kuachwa. Yakaja akasema pia kwamba makalio ndo alikosa kabisa binti wa watu. Yakaja akasema wewe makalio yako amekusaidia nini kwa mfano? Kwa sababu kwamba maybe kuliko kucomment hapa you can go and donate makalio yako kwake yeye. Maybe zako ni kubwa sana na zinakuwasha. Kama hana makalio itakusaidia na nini? Ama hiyo makalio ya Zuchu itakulipia renti mwisho wa mwezi. Anasema kwamba hebu kueni jamani, Afrika tutaacha lini huu ujinga? Yakaja akasema fact kabisa, kwa sababu kwamba sana tu. Anasema kwamba yani watu wanalilia makalio tu. Yakaja akasema pia kwamba kama unampenda Zuchu like hapa, kwa sababu kwamba hamna msanii hapa jamani. Kwa sababu kwamba nyinyi mashoga endeni mfanye umalaya Telegram huko.
Anasema kwamba na mkue pia utafute kazi ya kufanya. Yakaja akasema acha bwana, huyu ni dada jamani. Yakaja akasema kwamba mwambie aje polepole. Matikiti ameshaoza huko. Kuna nazi 25 zimegoma kushuka chini. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli Zuchu tulikumisi sana. Yakaja akasema Zuchu chuchu, kwa sababu kwamba Zuchu wangu, kwa sababu kwamba mimi mama mdogo Zuchu achia ngoma jamani, tuserebuke. Yakaja akasema kabisa tulimisi sana, kwa sababu kwamba jamani Zuchu afanye haraka haraka, matikiti yanaoza huko. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona kanazidi kukonda jamani, au anampa kaka yetu tikisamvu cha kopo. Yakaja akasema pia kwamba kwamba Nandy atauawa Zuchu akiachia pini. Yakaja akasema kwa kipi hasa? Kwa sababu kwamba ana nini huyo Nandy kwa hiyo nyimbo moja? Yakaja akasema kuna nini sasa? Anasema kwamba unachekesha walai, nyimbo moja tu kwa miaka 5. Yakaja akasema kwamba chawa ameumbuka. Yakaja akasema twamungoja Zuchu kwa hamu. Yakaja akasema kwamba ameshaanza kuchuja huyu. Yakaja akasema ndoto hiyo naiota, amka, Zuchu hawezi kuchuja kwa sasa hivi. Kwa sababu kwamba weekend ya kampeni ndo hii sasa, huna njoo DM. Okay. Weekend ya kampeni au kampani? Okay. Yakaja akasema nilijua Mondi asingewezana na Nandy, hapo walipo wanajipanga kuja kwa kasi. Uzuri tikiti lishaozeana. Anasema kwamba fanya uwahi mwaya ili umsaidie kaka mkubwa. Na mwingine pia akaja akasema waiting for it, akaweka emoji ya moto. Akaja akasema pia kwamba mwambie abadili muziki, vitu vya mandazi chapati. Anasema kwamba mara oh, Dula hatuto kwamba hatoshika hata namba 5. Okay.